Haleluya, mtu wa Mungu, ni wakati mwingine na wasaa mwingine Mungu amenipa neema tena nije niongee nawe mambo mawili matatu, na hasa kuhusu mustakabali wa maisha na roho zetu kwa ujumla. Yaani jambo kubwa ambalo tunashughulika nalo duniani ni mustakabali wa maisha yetu. Usione mtu anahangaika, anaenda kusoma, anaenda huku, anaenda kule, yote anatafuta mustakabali wa maisha, anatafuta awe na mustakabali fulani ambao utamfanya awe ni kiumbe aina fulani, na kwa vyote vile huwa kuna kitu kinachokuwa kinatafutwa nyuma yake. Kuna maisha ambayo nyuma yake anakuwa anatafutwa, niwe ni kiumbe mwenye heshima, niwe ni kiumbe mwenye level fulani, mwenye aina fulani ya maisha. Kwa sababu mimi ninachojua ni kwamba pamoja na huku kusoma kufanya nini, mtu huwa tu hasomi imetokea tu, no. Kuna kitu anakuwa anakitafuta, kuna mustakabali anatafuta. Unajua, kwa mfano duniani hakuna mtu ambaye anakuwa hataki nafasi ya juu, hataki yeye, yani hakuna mtu ambaye hataki kuwa juu, ila labda kigumu na changamoto inapokuja ni njia za kwenda huko juu, njia za sahihi za kwenda juu zikoje, na je, wote watazikubali au watazikataa? Njia za wewe kuwa mtu wa thamani, kuwa mtu mzito, je, utazikubali au utazikataa? Nataka niongee kitu kwamba mwanadamu kama mwanadamu ni Mungu 100%. Au ukiona hiyo lugha hujaelewa, basi mwanadamu aweza kuwa Mungu 100%. Yaani hata mimi si Mungu, lakini hata wakati huu nikiwa na rekodi clip ni kwa sababu niko kwenye jitihada za kutaka nirudi kwenye sura yangu ya uungu. Wacha nisende mbali, nianze na andiko la Mwanzo 1:26. Andiko la Mwanzo 1:26. Tuone maandiko yalisemaje hapa. Mwanzo 1:26. Anasema hivi: Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki na bahari, samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na vyote pia na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Mfano sio tu sura. Yaani Mungu haitwi Mungu kwa sababu ya sura. Mungu anaitwa Mungu kwa sababu ya mamlaka, uwezo wa kukomandi vitu na vikatokea, akili ya kufanya vitu kwa level ya juu. Yaani Mungu si Mungu kwa sababu tu jina ni Mungu, tunamfahamu Mungu. No, no, ni kwa sababu kuna uwezo fulani nyuma yake ambao ndio unatufanya hata tukimuita Mungu tunaona kumbe ni huyu kweli ndio Mungu, huyu ndio Mungu. Yaani huyu ndio Mungu, sio hadithi. Kwa hiyo hapa anazungumzia kwamba sisi wanadamu tuliumbwa kwa mfano wa Mungu. Yaani wewe unayeniangalia, hata mimi mwenyewe hapa, mimi sio niliyeumbwa mimi, au hata wewe, kipande kikubwa ni matokeo ya vitu ulivyokutana navyo baada ya kufika hapa duniani. Msemaji mmoja alisema mtoto anapokuwa anazaliwa huwa analia kwa sababu anajua anaingia kwenye dunia ambayo ina shida za kila namna. Na ni kweli, hata kwenye sayansi unasema tu huwa analia kwa sababu anaingia kwenye mazingira mapya ambayo hajayazoea. Sasa uhalisia na ukweli ni kwamba sisi tulivyoumbwa kwa asili, na hata pale tulipozaliwa tu pale hatukuwa hivi, yani ni Mungu 100%. Ila tatizo ni kwamba tulivyozaliwa duniani tuliwakuta watu sasa wana system za maisha, wana maisha fulani, tuliwakuta watu wana maisha fulani. Kwa hiyo tukakuta watu wanatukana, huyu anaongea ili neno la hovyo, huyu anaongea ili neno sijui la kihuni, tukakuta sijui kuna kitu kinaitwa Bongo Flava. Yani unajua naongeaga mambo mengine ambayo kidogo watu wengine huwa hawanielewi sana. Mimi nasema mimi ningezaliwa miaka ya nyuma huko hata 1600, nafikiri ningekuwa ni kiumbe ambaye ningekuwa labda mtakatifu sana zaidi hapa. Anyway, si mbaya kwa sababu ibada nazifanya pia ni ili zinipe msuli wa kusurvive na kuishi popote kwenye mazingira yoyote, hata kama yameharibika kiasi gani. Kwa hiyo si mbaya hata kama nimezaliwa tu hizi enzi za 2000, Si mbaya. Nimezaliwa enzi ambazo ni za 2000 na ni enzi ambazo zimetapakaa na kuharibika kwa kila namna, lakini mimi najua bado naweza nikafanya ibada itakayonirudisha kuwa kwenye sura ya Mungu, kuwa na mamlaka na uwezo, au kuwa na namna ambayo itanifanya niwe ni Mungu. Unajua Mungu kama Mungu, nimekwambia Mungu si jina, Mungu ni mamlaka, uwezo, akili alizonazo, mambo anayoweza kutenda, ndio tunamuita ni Mungu. Sasa mimi ninachojua, mwanadamu yeyote akiwa na nia kama hii na msukumo kama huu ndani, na akadhamiria akafanya ibada kwa nia kama hii, akasoma maandiko kwa nia kama hii, yani vyote anavifanya viwe viko ndani ya nia kama hii, najua mwanadamu kuwa Mungu inawezekana, kuwa Mungu inawezekana, inawezekana. Na mimi ningetamani mwanadamu yeyote ungekuwa una wazo hili kubwa linalo drive ufahamu wako. Liwe ni wazo, yani katika mawazo yote unayowaza, hayo ni mawazo nataka nikwambie ni mawazo madogo sana, huwezi amini. Lakini ukiweza kuliingiza hili wazo ili aidha kwa njia ya wokovu au kwa njia yoyote, ukiweza kuliingiza hili wazo nalokuambia hili ni wazo kuu na kubwa kuliko mawazo unayowaza mengi. Yani mawazo na mipango ya kuwa na gari, mipango ya kuoa, mipango ya kutafuta pesa. Si mbaya, hata mwenyewe natafuta pesa na naishi kwa pesa za kwangu. Kwa hiyo ni mipango, ila hiyo yote iwe inakupeleka wapi? Yani unafanya hiyo mipango yote ili iwaje, ili itoke nini, kitoke nini, ili iwaje? Unaona? Kwa sababu mimi nafanya hivyo vyote ili nifikie ndoto ya kuwa juu ya vyote, juu ya wote. Yani juu ya vyote, juu ya wote, juu ya kila kitu, yani kila mamlaka, kila namna za kuheshimiwa watu wanazoheshimiwa. Kiukweli mimi nikwambie si rahisi kufikia aina kama hiyo ya ndoto, lakini hivi vitu vya katikati ukivifanya kwa picha kama hiyo, itakuwa ni rahisi sana wewe kuamini kuwa aise, kumbe kweli mimi ni Mungu. Unajua kuna wakati bwana tulikuwa tumevurugwa sana na shetani hapa katikati hapa. Tumevurugwa kweli yani. Katikati hapa katikati, kwa sababu mimi nilizaliwa maeneo ya kijijini kule na nilikuwa sielewi kuhusu chochote, yani sijui kuna mabinti. Sasa katikati hapa elimu kweli mzungu mbaya sana. Hapa katikati elimu zilipokuja zikatuingizia vitu, zikatuingizia vitu, zikatuingizia vingi vingi. Sasa kutokana na kuvurugwa kwingi hapa katikati, baadaye nikaja kupata namna hii ya kujua kuwa mimi naweza nikawa Mungu. Nilipoanza kuifanyia kazi, baadaye nikawa nakaa na najiangalia mara mbili mara tatu, nasema mbona ni kama sio mimi afu ndio mimi? Yaani mbona ni kama sio mimi yule, sio mimi, lakini ndio mimi mwenyewe. Kwa sababu mimi mpendo, kuna maisha ukipita unasema hapa kweli nadhani kutoka ni kazi. Kwa sababu mimi mpaka nahubiriwa wokovu na kubali kuokoka, ilikuwa tayari dhambi ya kujizini imenikamata. Kwa hiyo nilikubali. Yule aliyekuwa ananihubiria wokovu alikuwa anajua ananihubiria kwa sababu navuta sana bangi. Lakini kwa sababu mimi moyoni mwangu nilikuwa najua, nikasema nadhani kwa njia ya msalaba hii dhambi itatoka tu. Kitendo cha kuona kuna wakati unafika hadi unasahau kuwa ni wewe yule. Picha zote za uchi ulizokuwa unaangalia zimefutika kichwani. Mpendwa, mimi nakwambia ile dhambi nilikuwa nafika wakati nasema Mungu hivi, yani nilikuwa nafikiria hakuna hata mwanasayansi ametengeneza dawa nimeze yafutike mafaili yale niliyokuwa naangalia picha chafu yafutike kichwani, kwa sababu yanaletea shida na bughudhi kubwa. Lakini kumbe hakuna kidonge kinachoweza kufanya hivyo isipokuwa ni ibada inayoweza ikafuta yale mafaili, ikafuta yale mafaili ya kujichua, mafaili ya picha chafu za ngono, yote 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 ikafuta, hafu ikasababisha yani diski ikawa empty kabisa, vikaanza kujaa vya ibada. Hapo mpendwa, unaanza kujiona mbona mimi ndo yule wa kijijini mwenye miaka 3 ambaye nilikuwa sijuagi hata kuna wasichana, na kama nilikuwa najua basi wote nilikuwa naona ni dada zangu tu. Mbona mimi ndo yule wa mwaka 2004 yule nikiwa naanza chekechea.
Mbona mimi ndio yule sasa? Acha na hivi tulivyo vurugu hapo katikati. Sasa nilivyoiona hiyo nikasema hapana, wacha nishiriki kwa watu, nishiriki kwa watu, kwa sababu niliona ni dalili njema, ni dalili njema sana, njema sana, njema. Si rahisi, si rahisi. Kuna watu ni wachungaji, kuna watu wanajiita watumishi, kuna watu wanajiita wainjilisti, lakini kila ukimwona binti ni kummezea mate mara mbili mbili. Si rahisi, nakwambia, si rahisi. Kuna watu wanajiita watumishi, wengine wameoa kabisa na ndoa, lakini ni kujichua mwanzo mwisho, ni kujizini tu. Si rahisi. Ni waangaliaji wa picha za uchi mitandaoni. Kwa hiyo mimi hii dalili nasema ni dalili njema kurudi kwenye asili ya kuwa Mungu. Ni dalili njema, na naamini kwamba mimi naamini 100% kwamba tumeharibiwa na dunia. Useme kwamba inakuwaje, mbona hadi watoto wa watumishi unakuta wana tabia chafu? Hawajapata aina nzuri ya malezi na maintenance. Dunia ndio iliyotuharibu, ndio iliyotufanya tuwe tuna picha fulani ambayo sio tuliotoka nayo. Yani hata ukisema watoto watumishi tayari kuna mahali walienda, walikuwa na marafiki, kuna watu walijuana nao, walienda mahali wakasikia sijui wimbo wa Diamond, wakaenda mahali wakasikia sijui wimbo wa nani. Kwa yani kuna mazingira walienda. Mimi naamini yani kwa imani nilionayo mimi, mtu azaliwe kanisani maisha yake yote, asiende kwenye shule, kwa sababu serikali ni kweli zitatulazimisha tuwasomeshe watoto, lakini asiende kwenye shule za serikali za nini? Yani kwa mfano mimi hapa nina level sasa hivi ya form 6, nimesoma chuo miaka 2. Sasa mimi kwa mfano, yani kwa mfano mimi kiukweli hata kama serikali mnasema mtu lazima asome, wa nini sasa? Mimi nina mtoto, siwezi kumfundisha kusoma, kuandika, siwezi kumfundisha Kiingereza, siwezi kumfundisha biology, chemistry. Kama nataka awe na knowledge, siwezi nikamfundisha history, kwani sijui Tanzania ilipata uhuru mwaka gani? Vyote naweza nikampiga lecture mwenyewe kwenye mazingira ambayo hataingiziwa hila ya adui. Kwa sababu kwenye mashule huku kuna kupiga story, kupiga kelele, kufanya nini, kucheza cheza, kuna vitu vingi vinaingia. Kuna hivi vya ukaribu kabinti na kakijana, hata ishie la saba bado kuna vitu atakuwa ameingiziwa ambavyo vitamsababisha arudi nyuma kidogo kwenye kule yeye kuwa Mungu. Unaona? Kwa ni vitu ambavyo mimi nasema mtu azaliwe kanisani, a best tu ibada. Mpendwa, kuwa Mungu ni very simple kwa mtu kama huyo, kwa sababu yeye hana mafaili ambayo yaliingia kichwani kudisturb namna yake aliyozaliwa nayo. Kama amezaliwa kwenye mazingira ambayo kwanza yako, yani yeye mpendwa, mbona kwa mbinguni kabisa hapa hapa kwenye hii dunia unakuwa mbinguni. Nakwambia hivi, unakuwa mbinguni, unakuwa mbinguni. Sasa kwa sababu wanadamu tumezaliwa tumekuta dunia inaendelea na system zake, inakuambia kuzini ndio starehe. Yani wanadamu asilimia kubwa sasa tumeathiriwa na ile namna, asilimia kubwa, na hata wengine ambao ndio tunatoka huko, basi kuitoa ile namna tunatumia power na energy kubwa, lakini kumbe tusingeisha na kama ile ya maisha ingekuwa rahisi sana. Lakini anyway, mimi nasema katika vyote ambavyo tumevikuta duniani tuvifuate vya maana, vya maana tuvifuate, tuvifuate tu vya maana ambavyo ni vya maana kweli tuvifuate, lakini vingine ambavyo sio vya maana ni vya kuachana navyo. Kudili na wewe kuwa Mungu ni vya kuachana navyo, sababu vingine wakati mwingine hata sio wengine wao wanasemaga hivi vingine hivi ambavyo si lazima tunaweka kwanza pembeni, tunaangalia nitakuwaje Mungu, na kama nitafanya kitu nitanunua gari, gari litanipelekeaje? Yani huku kununua gari kutanipelekeaje mimi kuwa influenced zaidi kuwa Mungu? Kama nitafanya kazi, nitajenga, kutanipelekeaje? Na ndio maana wengine tumeona pamoja na kuwa na umri mdogo, lakini tumesema wacha maisha yetu tuyatoe yawe sadaka 100% sadaka. Yani hatuna kitu ambacho nasema ni cha kwetu. Chochote tutakachopiga kazi usiku na mchana tutakachokipata ni cha Mungu, hichi ni sadaka. Asilimia 100 ya maisha yetu ni sadaka. Na kwa sababu tumejifunza kwa mtu ambaye maisha yake 100% ni sadaka, tumeona mbona ana heri sana huyu mtu, ana heri. Mambo mengi anayoongea tunaona haishi ulimwengu mmoja na sisi. Ana heri sana huyu mtu, ana heri mtu huyu. Kwa nini? Kwa nini na mimi nisianze kuishi maisha kama haya? Kwa sababu maisha ni ya heri sana haya. Ya heri sana. Mimi nikwambie wewe ni Mungu 100%. Swala tu ni ujue uishi mfumo gani wa maisha, ufanye nini, uanzie wapi, ukanyage wapi, Ili uwe Mungu 100%. Nimalize kwa kuwakaribisha katika kongamano la Kikosi Kazi cha Injili kambi kuu Mbeya, kuanzia tarehe 19 hadi tarehe 27. Kongamano la kumtengeneza mtu atakayefanya njia mahali pasipo na njia. Najua hata ninayoongea ni moja kati ya vitu, kutengeneza njia mahali pasipo na njia. Kuna mwanadamu anaamini sasa hivi unaweza ukawa Mungu. Anakuambia kwamba wewe dunia yenyewe hii, watu kila kona ukigeuka ni vibinti vimevaa miniskirt, mapaja yanaonekana, utakuwaje mtakatifu? Unakuwa kabisa, nakwambia serious, unakuwa yani ni kitu ambacho kinawezekana kabisa 100%. Kwa hiyo uwe ni kiumbe ambaye unatazamia sana hayo, unatazamia sana. Na kwa vyote vile nikuache, naamini tu kwa machache haya unaweza ukawa umesaidika. Neema nyingi ya Kristo Yesu pamoja nawe.